Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Karibu ndani ya EGTM TV, makao ya matumaini kwa taifa. Na ukumbuke leo tuko na mgeni na kipindi chenyewe ni Tunda la Imani. Ni kipindi ambacho watu wengi hutoa shuhuda zao ambazo wamepata kwa madhabahu ya Edeni, yani baada ya kukutana mtumishi wa Mungu, basi baada ya kupata kile walichohitaji ama baada kuweza kutulizwa na yale magonjwa ama mawimbi ambayo yalikuwa yanawasonga, basi baadaye huja na kutoa shuhuda zao ndani ya EGTM TV. Basi leo ndani tuko na mgeni wetu ambaye ni Ann, na tutamkaribisha ili aweze kujitambulisha kwa mengi zaidi ili tujue ni Ann yupi, kutoka wapi na alijuaje kanisa la Eden. Basi Ann, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anna Azali Mwenesi, mkaji wa Amboseli, Lavington, kikazi.
Basi asante sana Ann Mwenesi kwa kuja ndani ya studio zetu, na nashukuru sana kwa kuitikia mwito wetu pia. Na umesema kwamba unatoka sehemu za Lavington kikazi. Ann, ndio umepatikana katika kanisa la Edeni. Ulijuaje, ulipataje kujua hili kanisa?
Nashukuru Mungu kwa sababu kila wakati ni Mungu. Wanasema ukimtegemea Mungu watu wake hawawezi kuangamia. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimehangaika, nikakuwa ndani ya uchungu, udhaifu. Saa nikakuwa naongea na ndugu yangu nyumbani Maragoli. Akaniuliza umepelekwa hospitali? Nikamwambia nimepelekwa hospitali lakini sina tumaini la hospitali. Akaniuliza unataka aje? Kidogo akaniambia kuna wakati una watch TV. Nikamwelezea hapana, sio TV, niko na simu tu. Sasa TV kwa sababu ni ya matajiri hawakubali. Akaniuliza hiyo simu yako iko na YouTube? Nikamwambia yes, iko na YouTube. Saa hizi tulikuwa tunaongea na yeye usiku, nikimwambia ndani ya maumivu yenye niko nayo mpaka nalia. Namwambia ndugu yangu tafadhali kama mtapanga mkuje mchukue kazini. Akaniambia hapana, kuwa na tumaini. Nikamuuliza na kuwa na tumaini gani mtoto wetu? Najua nyumbani labda watanisaidia.
Naam.
Kwa sababu nilikuwa nimekata shauri kitambo. Nashindwa kwa sababu nimepelekwa hospitali, wamenipima kila kitu, wamepata hakuna ugonjwa. Lakini daktari vile nilimuelezea ni amoxicillin nilimeza. Yeye akaniambia ni reaction ya ampicillin. Nikauliza daktari nitafanyaje ndio nitoke na hizi na niko na uchungu. Akaniambia shukuru Mungu. Nikamwambia kila wakati mimi humshukuru Mungu na niko na tumaini nitapona. Akaniambia kabisa. Nikamwambia ya. Akaniambia tunataka tukupee dose tuone itakuwaje. After 2 days urudi hapa. Nikarudi niko same same vile nilikuwa. Lakini nashukuru Mungu vile nilienda huko nikarudi. Kitu ya kwanza nikajua ndugu yangu ni mwokovu. Nikamwambia ndugu yangu mahali penye huku unaniombeanga kweli? Akanijibu ninakuombea. Uko una maumivu sana. Nikamwambia ya, niko na maumivu makali. Akaniambia sasa wacha nikwambie, andika chini. Uko kwa YouTube. Search. Search Nabii Sheri. Alafu utafuta Gatina. Utaona wamekuandikia hapo. Ukisearch tu Nabii Sheri utapata. Mara ya kwanza akarudi akaniambia hapana, kabla huja search wacha nikupee namba. Akanipatia namba.
Naam.
Nikamwambia sasa sitapiga kwanza. Mimi nataka kusearch nijue ni wapi huku. Vile nilisearch tu YouTube ikanikujia. Kwanza hiyo siku nikapata mko na ibada, sijui ni ya mkesha, sikumbuki kama ni ya mkesha ama ni Wednesday. Ikanijenga kabisa hiyo siku tunaongea na yeye, lakini ananiambia ebu angalia vile watu wanapona. Na mimi naye ni brother yangu.
So huyo ni brother yako ndiye alikuwa anakuambia hivyo.
Ananiambia tu angalia vile watu wanapona, hata wewe ukuwe na imani. Imani ya usiku wa leo mtoto wetu najua utapona. Na ukifika hapo umepona. Nikamuuliza kweli? Akaniambia jipe nguvu. Hata kama wanasema matendo ya Mungu hukuja na Kila wakati utapona.
Mhm. Mhm.
Nikajipa nguvu hiyo siku, I think ilikuwa on Friday, kulikuwa mkesha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu sikuwa nalala ndugu zangu.
Mhm.
Sikuwa nafanya nini. Side moja niambie nahangaika.
So kidogo tu kumaanisha ulijua hii Eden Gospel Trumpet Ministry kupitia kwa ndugu yako.
Ndugu yangu aliniambia alikuwa ameenda Chango.
Ndio sasa wewe ukaingia kwa YouTube. Oh, Chango alikuwa Chango akifanya nini kwanza?
Nikaingia Chango. Alienda nini? I think alienda ni sijui ni mkesha ama alikuwa ameenda ibada.
Mhm. Mhm.
Sasa hakunielezea zaidi.
Mhm.
Lakini aliniambia tu nimesema utafute YouTube.
Mhm.
Na mimi haraka nikatafuta nikaanza na nikashukuru.
So ndugu yako ndiye alikuelekeza ukaingia pale YouTube, na vile uliingia kwa YouTube ukapata mafunzo yako pale yanakujenga.
Ni ndugu yangu alikuwa ikanijenga kabisa.
Mhm.
Nikaanza kumuuliza, we, niambie hii Kawangware sijui kwa sababu mimi ni mkaji.
Mhm. Mhm.
Yes, nimekaa 4 years but sijui huku.
Mhm. Naam.
Nikamuuliza tafuta uniambie.
Mhm.
Akaniambia acha nipigie Lilian.
Mhm.
Nikamuuliza kwani unajuana na mtu huko?
Mhm.
Akaniambia hapana. Acha nimpigie.
Mhm.
Sijui sasa wakacommunicate na Lilian.
Naam.
Naye Lilian akamwambia mpe namba.
Mhm.
Ndio nikafuatilia tu na YouTube.
Mhm.
Nimekuwa tu nikifuatilia na YouTube.
Mhm.
Lakini vile walinipatia namba, tena sijui imekuwa ni Wednesday ama imekuwa Friday.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaona mtumishi wa Mungu anahubiri, neno likanijenga.
Naam.
Nikaona anahubiri na mambo yenye inaniguza, vitu zenye zinaniguza, vifungo zenye zinataka kufanya hata nitoke kwa utukufu wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Ni mambo nikaona, nikashtuka, nikamrudi nikapigia ndugu yangu.
Mhm.
Nikamwambia na si huku ni nyumbani. Huyu nabii amefika kwetu.
Mhm. Eh. Alikuwa anaongea yani mahubiri ambayo alikuwa anahubiri ni kama alikuwa anakuhubiri wewe.
Akaniambia yale mambo yenye alikuwa anahubiri, yeye alikuwa ananihubiri mimi.
Ni kama anakuhubiri wewe. Mhm. Mhm.
Magonjwa yenye ananihubiria.
Mhm.
Nikasema kai, Mungu nisaidie.
Mhm.
Kama ni uponyaji, siachi na biashara.
Naam.
Naongea tu kwa rumu yangu. Akisema watu waombe, najiongelesha saa hiyo.
Sasa unajiongeleza wewe mwenyewe. Mhm.
Nasema tu Mungu, kama wewe ni wa kuponya, niponye.
Mhm.
Nimefika mwisho lakini sitafika mwisho.
Sasa ndio umesema tulikuwa umefika mwisho na haujafika mwisho. Hapo awali ulisema kwamba ulikuwa umezunguka, ukaenda hospitali na ukakata tamaa, daktari akakwambia hatuoni.
Kabisa. Nimeenda hospitali mbili.
Ni ugonjwa upi ambao hasa ulikuwa unakusumbua?
Sasa
Umesema ulikuwa unaenda hospitali.
nilikuwa naenda hospitali kwa sababu hii kitu attack.
Mhm. Mhm.
Hii attack tu ndiyo ilinikujia.
Mhm. Ilianza
Ilianza vidonda kwa sikio.
attack ilikuwa aina gani?
Ilikuwa ni kama sort of nimemwagiwa maji, nimechomwa.
Mhm.
Sasa kukaanza na sikio, ikakuja ikateremka upande wote hivi mpaka kwa shingo.
Mhm. Mhm.
Sasa nikajipata tu hivyo, sijielewi ni nini inanikula.
Naam. Mhm.
Lakini niko na hiumi, lakini inaniletea, inafanya ninakuwa tu silali.
Mhm. Mhm.
Hivyo tu ndilianza.
Na unasema ya kwamba ulienda hospitali. Ulienda hospitali zipi na zipi na wakakutibu wakaona kuna magonjwa ndani ama hawakupata?
Nilikuwa
Pengine kwa hospitali ya kwanza yenye ulienda ukapata majibu yapi, na ya pili pia ukaenda pale ukapata majibu yapi?
nilienda ya kwanza nilienda hii Mary inaitwa Mary Immaculate, iko Lavington.
Mhm. Naam.
Nikaenda huko, daktari akabwaga, wakaniambia mpaka lazima nipimwe. Akaniuliza ni nini ilianza hasa, nikamuelezea.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia nilienda kwa duka, nilikuwa na tonsils. Vile nilienda kwa pharmacy wakanipatia amoxicillin.
Mhm.
Saa kuamka asubuhi nikapata vidonda kwa sikio. Na nikaita boss, nikamwambia hapana, sitaki kukaa kwa hii nyumba kwa sababu niko na reaction kwa sikio yenye sijui ni nini.
Mhm. Naam.
Naye boss akaniambia kwa nini hukuniambia jana? Nikamwambia hapana, nimeshtukia leo asubuhi.
Mhm.
Na nikaona upeleke watoto wako, ukirudi nikukalishe chini nikwambie, nikuelezee.
Mhm. Mhm.
Saa vile alirudi hivyo nikamuelezea, na moja kwa moja akanichukua mpaka hospitali.
Mhm.
Akataka kujua hata yeye hasa ni nini inanikula.
Mhm.
Kila mahali penye tulikuwa tunaenda tunakaa kwa daktari hivi.
Mhm.
Daktari anaeleza, akaniuliza, nikamuelezea.
Mhm.
Daktari ananiambia, kweli ni hiyo?
Mhm.
Namwambia ya, sijakula kitu kingine.
Mhm.
Na akaniuliza tunakuwa na allergy?
Nikamwambia yes, nilikuwa na allergy kuanzia utoto wangu ya nyama. Sasa sielewi kama niko
So ukila nyama ndio ilikuwa inatokea,
Nilikuwa navimba mwili.
lakini hiyo wewe huku umekula nyama.
Sasa sikuwa niko siku hizi nakula nyama, lakini hiyo siku sikuwa nimekula nyama yenye sasa itaniletea ati niseme ati imeniletea hiyo reaction.
Naam.
Na kwa sababu tena nilikuwa nakula, sasa nikajua hiwezi niletea. Sasa nikajua tu labda ni ugonjwa inanivamia. Lakini vile nilipelekwa hospitali, sasa daktari sasa kunipea tu kwa sababu under guesswork, anasema tu ni sort of, anasema ananiangalia ananiambia ai, na hii inakaa ampicillin reaction. Anarudi ananiambia hapana, tufanye hivi, uende upimwe sukari. Nikapimwa sukari, nikapimwa pressure, nikapimwa HIV.
Naam.
Maresult kukuja nil.
He. He.
Akakuja akaniuli
Kidogo tu kwanza naona, si unaona amekupima hakuna. Lakini kwa sababu ya mtazamaji pia. Unajua mtazamaji anataka kuona hiyo picha yenyewe. Na unasema kwamba wakati ambapo ile sikio ilikuwa inatoa usaha.
Ilikuwa inatoa sio usa, maji.
Maji.
Haikukuwa na usa, ni maji tupu. Inatiririka tu na imenikula half of the head. Hivi tu.
So unajua kwa sababu ya mtazamaji, unajua tunapoongea hivi lazima tupeane mtazamaji hali halisi jinsi ulivyokuwa. Kwa sababu tuko na hiyo picha lazima tumweke. Sasa mtazamaji, hii ndio picha ambayo dada Ann anazungumzia. Pengine ukiweza kutazama hivi ndivyo Ann alivyokuwa. Tazama picha yenyewe. Na basi baada ya kutazama hii picha, kumbuka kwanza tunaenda katika mapumziko kidogo tu, alafu tunarejea na mengi. Tunaona dada Ann kuna mengi sana ya kutueleza baada ya kwenda pale kwa daktari. Daktari akamtibu, akajaribu kumpima, akamwambia pengine ni magonjwa fulani, lakini hakuweza kupata ugonjwa. Lakini kutoka pale ni nini kilifanyika? Usiondoke kwenye runinga yako tunapokuja na mengi zaidi kutoka kwa Ann.
Eden Gospel Trumpet Ministry invites you to Altar Dedication Service that will happen on Sunday, 1st June 2025 in Muthurwa Social Hall number 1 starting 8 a.m. The service will be led by Prophet Kennedy Asheri and Bishop Richard Ruto. There will be also ordination of Pastor Raphael Kimathi as Muthurwa EGTM Senior Pastor. Don't miss to attend this service as it will mark a new beginning for EGTM Muthurwa branch. For more information, call us on 0726 275 995 or 0720 618 823.
Youth Muthurwa na wakaribisha wote.
Basi karibu tena mpenzi mtazamaji, natumai unatufuatilia vizuri sana. Ukumbuke ndani ya studio tuko na mgeni wetu ambaye ni Ann Mwenesi, ambaye anatueleza jinsi alivyozunguka hospitalini na bila kupata matibabu. Na ukumbuke kwamba hapo awali umeona picha yake jinsi alivyokuwa na sikio lake lilikuwa linatoa maji, na anasema kwamba lilikuwa limekula upande wote. Basi tunarudi tena kwa sababu ya haya mahojiano, tujua kwamba ni kipi kilifuatia baada ya Ann kwenda hospitalini na baada ya kushindikana. Ann Mwenesi, karibu tena. Ulikuwa umesema hapo awali ya kwamba daktari alipima akashangaa, akasema kwamba huli nyama, nyama ndio ulikuwa na allergy hapo awali.
Asante.
So daktari amekupima, ulianza kula nyama pale, lakini ulipata hiyo shida ilisha. Lakini ukaamkia tu ukapata iko hivyo.
Yeah.
Na ukaenda, ni mkubwa wako akakupeleka hospitali, daktari akakupima, hauoni ugonjwa.
Haoni.
Nini kilifuatia sasa?
Sasa hata tena nikarudi, nikapatia next appointment. Nikarudi, nikabadilishwa madawa. Kwa vile nilienda, kitu yenye ilikuwa imepunguka tu only ni shingo, naweza geuka kidogo, lakini sio ile kidogo ya geuke kidogo tu hivi.
Yaani kumaanisha ilikuwa imekukaza zaidi, ilikuwa imekukaza ungeweza kuzungusha shingo.
Ilikuwa imenikaza kabisa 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 kabisa. Mpaka saa hii hata watu huniambia nisizoe kufanya hivyo kwa sababu nawaambia Mungu mwenyewe ndiye atanyorosha. Lakini sasa second appointment nikarudi, nikaenda nikaona daktari, nikapata mwingine.
Mwingine akaniambia, huyo mwingine akaniambia, sasa sikupata ule wa kwanza.
Naam.
Akaniambia, hii ni reaction ya ampicillin, but nataka nikubadilishie dawa, uende umeze hizi, umeze hizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikarudi tu, hakunipima.
Mhm.
But akanirudi akaniambia ukipata nafasi urudi tupime tena HIV.
Mhm.
Nikamwambia tu ni sawa, nikipata nafasi nitarudi.
Mhm.
Kurejea nyumbani nikarejea tu kwa boss, lakini nameza dawa naona siponi.
So dawa zilikuwa zinafanya reaction yote kwa mwili.
Nikameza hizo dawa lakini sioni zikipona.
Mhm. Mhm.
Niko sasa ni uchungu, inanipatia uchungu, inaleta sasa uchungu, mwasho.
Mhm.
Ni kama vijidudu vimejaa. Hata naambia, napiga simu naambia ndugu yangu, hey, hii sio kawaida.
Mhm.
Kwa sababu kama ingekuwa ni daktari nimedungwa shindano lakini sioni reaction.
Mhm.
Hii vitu inanitambaa.
Naam.
Na ninasikia ni kama wadudu wananitambaa.
Mhm.
Na sinywele saa hiyo sitaki hata iteremke hivi. Nguo sitaki hata iniguze.
Yaani nywele ukiteremsha nywele unahisi ule uchungu.
Sasa ninajikuna kabisa mpaka saa hii hata imekata.
Na sasa kuvaa nguo ulikuwa unavaaje? Kama nywele yenyewe kuvaa kuweka nywele ilikuwa nguo.
Ilikuwa tu yani navaa tu lakini nisivae ile nguo yenye inakuja ifike hapa kwa ishike.
Aha. Inashika. Aha. Mhm.
Nikatafuta zile t-shirt kubwa. Hata ukinitazama kwa ile picha nimevaa t-shirt yenye imepanuka ndio nipatie nafasi.
Mhm. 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 Naam.
Sasa nikakuwa ninavaa hivyo, lakini napigia ndugu yangu namwambia, ukwe tu imani yako, usiniache ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
Ninaona ninateseka.
Mhm.
Sasa ndugu yangu akaniambia hapana, we kuwa na tumaini hata kama usimdharau, kwa sababu yeye ndiye ako under treatment, usidharau boss.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini jua kuna nabii.
Mm. Yeah.
Kaa room yako, observe channel.
Mm. Mhm.
Ujisikia yenye mtumishi wa Mungu anasema.
Mhm.
Nuamini mtoto wetu, najua utaenda kupona na hata sisi utatukomboa.
Naam. Mhm.
Natumainia tu. Alikuwa anashinda akiniambia hivyo.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, nimesikia.
Mhm.
Jumapili yenye ilifuata tukapigiana tena simu.
Mhm.
Nimetoka sasa kwa daktari, sina nini.
Sasa hapo umetoka bado hujakuja.
Lakini sasa siku nini, nikaona kwa nyumba tu ninagonjeka. Ai, nikasema hapana, wacha nijaribu hospitali ingine private.
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe nikajipeleka.
Naam.
Nikakuja ka nini inaitwa Deliverance.
Mhm.
Kuna nini hospitali hapa inaitwa Elox.
Mhm.
Kukuja daktari kuniangalia, akatingiza kichwa. Akaniambia, we mama, unajua uko na Mungu? Nikamwambia najua niko na Mungu.
Mhm. Yaani daktari naye anashangaa. Yaani baada ya kuona na kabla ya kupimwa.
Ya, hajanipima lakini tu kuniona tu.
Ehe. Amekuona tu. Mhm.
Na huyu mwingine akakuja immediately, akakuja akanipiga picha.
Mhm.
Kunipiga picha, huyu daktari mkubwa mwenye hiyo hospitali akasema tu hii ni ampicillin reaction, na uko na Mungu na uko na nguvu, hukupelekwa ICU.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikanyamaza, nikamwangalia, nikamuuliza daktari, hii ninanipeleka ICU?
ICU. ICU. Aha.
Kwani mimi nilikuwa nimekufa?
Aha.
Haki Mungu wangu, nikabeba mkono kwa Mungu unayenisikia, sikufi saa hii.
Yaani huku unaamini ya kwamba hicho kitu kinaweza kupeleka ICU.
Sikuwa naamini na sikuwa tena naona ni ile gonjwa lenye litanipeleka ati oh sijui nini nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani watu wakiniona, yes, unajua mtu akikuobserve, unajua watu hata ukitaka kukufa, nimekuja kurealize ni wanadamu wanafanya lose hope.
Mhm. Yeah. Wanaogopa, wanakutoa moyo.
Wanakuja mwenye anakuja, wanakuja wengi.
Mhm.
Hata boss wangu alishangaa.
Mhm. Mhm.
Akaniambia tu ni kumbe wewe unapendwa.
Mhm.
Cause kila mtu anakuja ananiangalia akini observe
Oh, yaani ukienda hospitali, nyumbani, hivyo hivyo.
kwa apartment.
Aha.
Na unajua hao watu hawapendi watu.
Yeah.
Lakini mpaka mzee wa nyumba ananiambia kwani wewe ni MCA hapa?
Haya.
Unapendwa aje na watu?
Sasa uende ikawa siku moja utasimamia MCA kwa hiyo apartment.
Amen, na nitaweza shukuru.
Ehe. Yes.
Sasa nikakuwa vile daktari aliniambia vile, lakini akaniambia have hope.
Mhm.
Ati ninaenda ku treat na utapona.
Mhm. Naam.
Nikamuuliza daktari, nitapona?
Mhm.
Unasema ati inapeleka watu ICU.
Mhm.
Kwani mimi ni wa ICU? Ni nini hasa nimefanya?
Lakini uzuri tena akakupea hope.
Hapa tu.
Yeah.
Sasa huyu daktari ananipatia hope.
Yeah.
Lakini akaniandikia mashindano mengi.
Yes.
Lakini nikakuja nikamaliza around 10.
Kwa sababu hukuwa mwoga wa sindano.
Nilikuwa muoga. Lakini namuuliza daktari, hizi 10 zote wewe unaona zinidunge? Nikarudi nikaenda nikakaa, nikatoka nikaenda kwa nyumba. Nikafungulia tena channel. Nikauliza, nikajiuliza tu nikiwa kwa bedroom yangu. Nikaita Mungu, Mungu wa nabii. Kama we Mungu unaponya watu, nahitaji kupona. Na sasa hiyo nimeshika sasa simu, nimetumiwa sasa na ndugu yangu, nimerudi sasa, nimetoka hospitali, nimerudi kwa ndugu yangu kumpigia.
Yeah.
Na nimemuelezea mambo ya hospitali, nimemaliza. Na nikamwambia hapana, nipe namba ya nabii sasa.
Juu hali imekuwa si hali tena.
Mbaya, sioni hii kitu ikipona.
Umemaliza sindano zote?
Sioni mabadiliko. Na kitu inani attack tu hapa. Hata saa hii ilikuwa inani attack. Ninafanya tu ta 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 ta. Nikasema Mungu, wewe ndio unaponya watu. Wacha nipigie nabii. Kumpigia. Kwanza nikapigia Lilian.
Naam.
Before nipigie nabii. Nikapigia Lilian, nikapatia ndugu yangu feedback. Lilian akaniambia nijipange nikuje Sunday. Kapigia ndugu yangu, ndugu yangu akaniambia wacha nikupe namba ya nabii, mpigie direct. Hiyo usiku tu nikafanya hivyo. Na nabii already akashika. Akaniuliza tu. Hey. Akafanya hey. Wewe ni mwenesi? Nikashtuka, nikasema na amejua mimi ni mwenesi.
Yaani unashangaa huyu anaweza nijuaje hivi na sijai kutana.
Nikamwambia mimi na sijaenda huko kwenye wanasema. Nikamwambia mimi ni mwenesi. Akaniuliza unaishi wapi hapa Kawangware? Nikamwambia ninaishi kazini Lavington Amboseli. Mungu akuponye.
So wewe ulipiga simu akiwa kwa madhabahu, kwa ibada ya live.
Yeah.
So mkaongea.
Tukaongea.
Baada ya kupiga simu ukaongea na nabii?
Yeah.
What followed?
Nabii akaniambia tu utapona. Hakuniombea, hakusema neno lingine. Aliniambia tu nimeona na utapona. Kwa imani utapona. Nikasema tu amen, na akaniambia nitakuongelesha. Na nashukuru Mungu. After hapo tukakaa sijui ni siku mbili
Baada ya kuombewa.
Baada ya kuombewa. Sasa ndio ilikuwa, I think ilikuwa Wednesday ama Friday. Sikumbuki hapo vizuri. Nikakuja Sunday. Sasa hii Sunday yenye imepita hii.
Ile ya tarehe 4.
Ehe. Nikasema hapana, nimeongea na nabii. Lakini mimi mwenyewe nataka kufika Gatina.
Kuona kudhibitisha kwenyewe.
Kudhibitisha huyu mtumishi wa Mungu ako wapi? Na nikaalika tu, nikaambia rafiki yangu.
Naam.
Mimi nasikia ndugu yangu amenitumia kuna nabii Gatina, unajua Gatina? Akakuja akauliza marafiki zake, marafiki zake wakamwambia wenye aliuliza akamwambia hapana, hajui Gatina.
Naam.
Naye nikamwambia hapana, ndugu yangu ameniambia twende Gatina tuulize magari. Na hata hivyo sina watch YouTube, naonanga wakisema ati maneno ya Gatina sijui ni nitafuatilia.
Naam. Naam.
Nikaenda nikakaa kwa YouTube. Alikuwa na ibada. Mkalete hiyo nini advertisement. Nikaandika manumbers, nikamaliza. Nikaweka hapo nikasema Sunday mimi na hiyo njia.
Naam.
Ni lazima nifike kwa nabii nijue. Na kwa imani tukakuja. Hiyo Sunday sasa tukafika hapo.
Mkafika hapa.
Licha ya kupotea tukapotea.
Kwanza ay, Lavington. Unajua Kawangware ni Lavington ndogo.
Ni Lavington ndogo, lakini wacha nikwambie.
Sasa unajua Lavington.
Ukiwa tu within Lavington, wacha nikwambie sisi watu wenye tunafanya kazi za nyumba ni neema.
Yeah.
Ukipata yule mwenye anakuambia toka, shukuru Mungu.
Yeah, actually.
Sasa mimi Yesu huwa anatoka masaa zingine yani kufanya walk tu. Lakini hata Kawangware soko sijui. Sasa nilikuwa najiuliza, lakini nikajua kupotea ndio kujua njia.
Ni ukweli.
Na nikaamka mapema sana. Nikamwambia huyu rafiki yangu tuamke mapema.
Na ulikuwa ushaambia boss.
Na nishaambia boss. Sasa saa hiyo nimemwambia kwa sababu sio watu wenye wanakubali Mungu. Nilikuwa nimefungulia hii channel mara mbili. Hiyo siku yenye ndugu yangu aliniambia, sasa ikakuwa ni mimi ibada kwa nyumba.
Sasa ulikuwa unafungua wao akiwa ama ukiwa peke?
Sasa akakuja jikoni. Nafungua tu wako kwa bedroom yao, lakini nimeweka sasa, si mimi niko kitchen.
Yeah.
Nafungua naweka kwa sink. Kama ninaosha vyombo naweka hapo na usikiliza mtumishi wa Mungu. Mimi nahitaji uponyaji. Sitaki mambo ingine.
Naam, naam.
Sasa nataka nisikilize mtumishi wa Mungu aniponye. Sasa siku moja nikakuwa roho ikaniambia weka hapa kwa sink. Mtumishi wa Mungu ako na ibada. Na ni ndugu yangu tena alifanya. Sasa unajua sikuwa nimejua program zenyu.
Yeah, anafuatilianga.
Anafuatilia kila wakati. Na akakuwa ananiambia, Ann, mtumishi wa Mungu ako na neema. Hata atakuona tu, anakuona kitu yenye unafanya. Naye mimi naye nikachukua hiyo neema, nikaweka kwa simu kwa sink. Nikasema acha niweke hii simu kwa sink nisikilize ibada.
Naam.
Na ilikuwa siku ya Sunday. Nyimbo mnaweka za Kiluya hata na dance. Akanipata. Kaniuliza,
Yaani nyimbo zinakufanya uache kuosha vyombo.
niko nasikiliza na naimba nasema, hey, kumbe Mungu uko na kila jambo na kila sababu. Nimetafuta hii Kawangware kanisa la kiunabii. Naambiwa enda wapi? Nikaendako PAG. Nikaona wananichosha. Nikaacha. Na marafiki wamenipeleka. Nikakuwa nimeambiwa ingine iko tena Kawangware wanavanga bluish nini. Rafiki yangu anashinda akiniambia, nitoka kwa nyumba hata hii uponyaji ungepata kwetu. Namwambia Mungu hajanena. Kuna wakati itafika. Nashukuru Mungu tu nikiwa kwa sink tu hivyo. Akakuja. Akaniambia tu kitu yenye alifanya, watoto walikuwa wamefungua nini TV.
TV.
Sasa hiyo TV iko na wimbo tu za kanisa za kina Hawa, kina nani Rose Muhando nani.
Naam.
Na mimi nimefungulia jikoni. Alisimama tu na akaniambia hatuwezi sikiliza mambo mawili kwa hii nyumba.
So is
Atuulize unasikiza kwanza alikuwa anahubiri. Usikize mahubiri na huku tunasikiza nini? Nikamwambia hata sikujibu. Nikareduce ka volume, nikasema tu kwa roho utanifungia baraka zangu. Kanisa mnaenda saa 5, unataka tuende saa 5. Mimi Mungu alishashuka kitambo. Nikarudisha ka volume chini. Nasikiliza tu mpaka vile iliisha nikisikiza. Jumapili ingine tena yenye ilikuwa Jumapili kweli? Hapana, mchana tu ako kwa nyumba. Sasa huyu ni nabii wangu na ninamuona. Ati anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Kennedy Asheri. Akaniambia, he, ako wapi? Huko. Akasema wa, na akanyamaza akaenda. Sasa tangia hiyo siku nimekaa kuona mpaka vile Sunday nilikuja hapa kanisa tukakaa.
Unajua kidogo kidogo, unajua umekuja hadi Sunday kwa kanisa. Mtazamaji anataka kujua huu uponyaji. Baada ya kupigia simu, mtumishi akakwambia utapona.
Yeah.
So mliongea tu hivyo ama nini kafanyika?
Tuliongea tu hivyo. Mara ingine nikapiga simu ikalia, ikarudi ikakuwa engaged. Mara ingine nikapiga nikaona ikaniambia on another call. Sasa nikasema mtumishi wa Mungu hata ako busy.
Ziko busy.
Sasa kitu ya kufanya mimi mwenyewe nijipeleke kanisa. Mungu wangu atanena nikiwa kanisani.
Na kidogo huu ugonjwa umekutesa kwa muda upi na umetembea hospitali kwa muda upi?
Ilianza mwezi wa 3 tarehe 22. Na kutoka mwezi wa 3 22 sio siku ndio nilianza kwenda hospitali. Hapo tu.
So kuanzia mwezi wa 3 hadi juzi mwezi wa 4 ama mwezi wa 5 ama wa 5.
Hatu tarehe mwezi wa 4 sijui ilikuwa tarehe ngapi ndio nilianza kusikia mambo ya nabii. Ndio nikaanza kufuatilia. Na sikurudi hospitali.
So kuomba ukaombewa?
Nikaombewa tu na yeye. Akaniambia utapona.
Ikachukua muda, ulichukua muda kiasi gani ndipo ukapona?
Tangu aniombe hata sidhani kama ni 2 weeks.
Yaani hilo sikio kurudi katika hali yake ya kawaida.
I think it's 2 weeks hapo. Ndio nimeona tu kwa sababu aliniambia tu nitumie picha. Nikatuma.
Aha, ulimtumia picha sasa kaomba kupitia ile picha ambayo mpenzi mtazamaji, ni hiyo picha yenye tunakuonyesha hapo hivyo.
Kupitia hiyo nini?
Hii sasa yenye unaona hii. Hii ndio picha ambayo Ann Mwenesi alituma. Ndio akaombea kupitia ile picha. Kwa maana kumaanisha kwamba ukiwa mbali na mtumishi wa Mungu amekuona akikwambia tuma picha ila kuombee, bila shaka Utaweza kupona Kwa maana ukiwa tuna imani, mradi uwe na imani.
Amen. Amen.
Vile Ann ulikuwa nayo.
Kabisa. Kabisa nilikuwa na imani na nilikuwa najua nitapona.
Kupitia kwa hiyo picha?
Nilikuwa najua nitapona kupitia kwa hii Vile aliniambia tulete picha na walikuwa mkesha.
Kupitia kwa hiyo picha ukapona.
Na nikatuma.
Ilikuwa mkesha.
Akaniambia tu, aliniambia tu tuko mkesha leo. Tuma hiyo picha. Nikatuma. Na ikakuja hivyo na akaanza kuniombea. Nikaanza kusikia niko na mabadiliko makubwa, hata naweza vaa nguo ifike huku, hata nywele saa hii naweza achilia, singeachilia. Nilikuwa nafunga.
Na sasa Ann, unajua umekaa na mdozi wako kwa hiyo tuseme imekuwa mwezi mmoja, mwezi mmoja na masiku kadhaa. Sasa amekutembeza hospitali, zile hospitali zenye mlienda.
Alinitembeza hospitali moja. Na mimi hii ingine nikaona hiyo yake haimuniponyi.
Amekutembeza. Ukaenda wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nikajichukua.
Tena ukajichukua.
Nikaenda hospitali.
Ukasema wewe amenipeleka kwingine.
Unajua wadosi wanaweza kupeleka hospitali.
Sasa nikuulize. So iwapo mdozi alikupeleka kwa ile hospitali yake ambayo ulienda ikashindikana, wewe mwenyewe pia ukaenda pale, mdozi anaona bado hali ni ile ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, baada ya kuombewa na ikarudi kuwa sawa, alisemaje?
Huwa ananiangalia anasema, "He, na auntie imepona." Na mimi ni Mungu.
Na hujaimwambia ni kisa
Sijamfafanulia kwa sababu hatujakaa muda mrefu wenye ananiona tu, unajua wadozi sio wa kushinda wamekaa na wewe.
Socialization.
Anakuangalia tu. Hata juzi aliniangalia akaniambia, "He, auntie funga nywele. Naona hapa hivi ninazidi kutoka." Nikamwambia, "He, mimi Mungu ameniponya." Akasema
So ani hakuwa anajua kwamba bado hakuwa anajua ushapona.
hao sio watu wanaamini Mungu. Unajua hao wanaenda hizi kanisa zenye ni kukaa, hawajui mambo ya kutubu. Na ukimwelezea hata kama sasa nimwambie ati nimetoka hapa nini ama niende na hii kitambaa, unajua atajua nimepeleka ushirikina kwake. Sasa mambo kama hii mwenyewe unajijulia. Sasa ile ninajitenga naenda room yangu, mimi mwenyewe najua mimi ni Mungu na Mungu wangu. Nasema asanti kwa Mungu. Hivyo tu. Lakini wengi hawaelewi.
Na sasa Ann, umepona.
Yeah.
Saizi uko sawa.
Amen.
Na sasa wewe ukiona kuna wale ambao wanakujanga, wanaweza kuja, yani, juu wewe ulikuwa unashiriki na wadozi wako, na pia najua huko nyuma ulikuwa unashiriki kwingine, si ndio?
Kabisa. Nilikuwa nashiriki nyumbani tu.
Na pengine mahali ambapo umesema kwamba hapa awali marafiki zako walikupeleka mahali ukiwa tu hivyo, hali ilikuwa tu hivyo hivyo hivyo, ukasema nao haiko sawa. Jua huyu rafiki yako alikwambia kwamba ungekuwa kwetu ungekusha pona.
Alitaka kuniende kwao. Mimi naye roho ikakataa. Nikiwa tu ananiambia Sunday moja usikuje kwetu.
Kwa sababu unajua kuna wengi ambao huwa wanaombewa, then baada ya kuona kwamba ai, mimi nishapona, sasa nafanya nini hapa hivi? Kama wewe sasa unaweza fanyaje?
Mimi hata sasa nishajiandikisha, mimi sibanduki na sitoki hapa. Uponyaji wangu wote, na najua ya kwamba hata familia yangu na jamii yangu yenye iko Maragoli wataponea kupitia hii kisima. Kwa sababu mahali penye umeponea ni mahali patakatifu. Kwa sababu huku nje hakuna mwenye angeweza yale magonjwa yenye nilikuwa nayo. Wengi walikuwa wananiona, wananiambia tu utapona. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kupitia ndugu yangu, unaona uponyaji ilitoka Maragoli kupitia ndugu yangu hapa,
Naam. Kupitia kwa ndugu yako ikakufikia.
ikanifikia na nimepona, sitoki. Mimi ndio msingi.
Wewe sasa ndio msingi.
Already nishajiandikisha.
Unajua sasa wewe uko ndani ya madhabahu headquarter kwenye brother yako wako branch.
Amen. Ako I think in branch.
Branch yango.
Chango.
Na pengine sasa umekuja hapa. Mahali ambapo umekuwa Juma, umetuambia kwamba hapa awali ulikuwa unaona nyimbo. Sasa kando na sasa huu uponyaji, ni kipi hasa kinakuvutia ukasema kwamba wacha nikae hapa?
Unajua, wacha nikwambie, mi nimekaa kwenye nimekuwa, sijakuwa ninafanya huku kazi. Nimekaa Nakuru, nilikuwa kanisa ya kiroho. Naivasha kanisa ya kiroho. Sasa kukuja huku Kuja kikazi.
Mhm.
Ndio sikuwahi pata kanisa la kiroho lenye kabisa tu linaenda kwa magoti.
Mhm.
Nilikuwa nimezoea hivi.
Mm. Ulikuwa umezoea mguu.
Mimi hata ukiniambia maneno ya kwenda off mpaka asubuhi, kwa sababu kazini yangu ni mtu wa kiroho, hamungelala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kanisa ya kiroho naelewa ni ya kufufua, inafanya mtu unajielewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukijua maana ya kanisa ya kiroho ni ya kukuelekeza, ya kufunza, na zaidi huwa inavunja madhabahu ya kwenyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huwezi pata vitu zinaenda kombo.
Mhm.
Lakini kama uelewi utakuja hata mtumishi wa Mungu akiwa mkali, unajua unasema huyu amenikwaza, wacha niende.
Mhm.
Lakini mimi najua hapa kuna uponyaji.
Sasa ndio umesema hapo kuna uponyaji na kwa sababu ya toba pia imekufurahisha.
Toba. Toba iko kabisa kamili.
Aha, aha. Na nyimbo.
Na nyimbo za kiroho zinakuelekeza hata kama ulikuwaje.
Aha. Aha. Mm.
Sidhani kama unaweza toka kwa hii mlango
Hata kama ulikuwa na hasira.
not unless kama wewe mwenyewe umebeba vinyago za kwenyu.
Aha, aha. Aha.
Lakini nashukuru kwa sababu nimepata mahali pa kutubu.
Mhm. Na sasa kwa wale ambao pengine wamekuwa na shida kama yako pale nyumbani, najua kuna watazamaji pia wanatazama pale nyumbani, na pengine kuna marafiki zao ama ndugu zao ama wao wenyewe wako na shida kama yako ama ni zaidi ya yako, kama unaweza waambiaje?
Yeah. Mimi nasema tu karibuni, na kama unajua ya kwamba imani yako ndiyo itakaye kuponya.
Mhm. Mhm.
Haya madhabahu ni kisima.
Mhm.
Ukiwa na shida yoyote, hata kama sio hii yenye mimi nilikuwa nayo, na kuombea, wacha Mungu akufungulie na akuoneshe njia iliyo takatifu.
Mhm.
Wengi wamepotokwa na wengi wameangamia huku njia, huko nje kutokujua.
Mhm. Naam.
Unajua mwelekeo.
Mhm.
Mwelekeo ndio inafanya, yani tunazaliwa ndani, unakaa katika msingi ya ati baba yetu walikuwa kwa jeshi la wokovu.
Alizaliwa. Ne. So mimi nabaki kwa jeshi la wokovu.
Nami nabaki kwa jeshi la wokovu.
Mhm.
Alafu zaidi wazazi, anarudi anakuambia kwa sababu anajua yale madhabahu.
Mhm. Mhm.
Ushaenda mahali kama saa hizi, mi already nishavunja ya kwetu.
Mhm. Mhm.
Sasa baba anaenda anaangalia, anaona hey, vitu zangu zimebomolewa. Huyu mtoto akikuja hapa asikuje na kanisa lingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata akikwambia hivyo endelea, kwa sababu unajua chenye unatafuta.
Mhm. Naam.
Sasa naomba yule yoyote mwenye ni mgonjwa, karibu kwa Nabii Asheri, na ni mtumishi wa Mungu wa kutosha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usipoteze wakati.
Mhm.
Wakati ni huu.
Asipoteze wakati kuzunguka zunguka kule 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 vile ulizunguka.
Kuzunguka zunguka. Hata mimi ni mmoja nilikuwa jeshi la wokovu, lakini nilimtambua Mungu na toba.
Mhm. Mhm.
Toba tu peke yake na maombi itakuelekeza.
Mhm. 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 Asante sana. Asante sana Ann. Na ni kama muda unatupea kisogo.
Oh, yeah.
Na naona umeshaambia yule mtazamaji wetu jambo la mwisho ambalo linamfurahisha, na umesema kwamba lazima kama amezunguka kule kote akuja akiwa na imani kwa madhabahu ya Edeni na ataweza kupokea.
Yeah. Amen. Po.
Basi mpenzi mtazamaji, ni kama muda unatupea kisogo, na tunaona kwamba ndani ya studio tumekuwa na Ann Mwenesi ambaye amekuwa mgonjwa zaidi na alikuwa anafanya kazi akiwa mgonjwa pale kwa bosi wake. Amejaribu kuzunguka hospitali kadha wa kadha, lakini matibabu ama zile shindano hazikuweza kufanya kazi. Imagine mtu anakudunga shindano 10, hizo 10 zote, lakini alijipata akiwa mgumu pia mkakamavu. Kudunga zile shindano 10, lakini hakuweza kupata nafuu. Lakini ndugu yake pale Maragoli Western aliweza kumwelekeza mahali ambapo angeweza kupata matibabu. Basi alijiongea madhabahu ya Edeni hapa Eden Gospel Trumpet Ministry kwa mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri. Pale kupiga simu kupitia picha, basi bila shaka Ann Mwenesi akapona. Ukiangalia picha awali jinsi ilivyokuwa na ukimwangalia sasa jinsi alivyo, huwezi ukaamini kama ni Ann. Na ukumbuke ya kwamba mahali alikoenda mara ya mwisho aliambiwa kwamba ilikuwa inafaa aende wapi?
I see you.
ICU.
Yeah.
Lakini Mungu ni mwema, alikutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri, mambo za ICU zikakanzuliwa.
Amen.
Sasa hizi yuko mzima na yuko salama.
Nashukuru.
Basi kama Pia pale nyumbani uko na tatizo kama hili, umezunguka, umeona magonjwa yamekuwa mengi, lakini umezunguka hospitali zote pale, umeenda ma referrals, mpaka umepelekwa ICU na umerudishwa nyumbani, hali ni hali tu ile ile. Basi usikose kuingia kwa haya madhabahu, mradi uje na imani. Kumbuka imani yako itakuponya. Basi nashukuru sana kutazama Tunda la Imani. Basi muwe na usiku mwema. Jina langu ni Philip Juma. Tuonane Jumamosi ijayo masaa kama haya. Asanteni.